Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii imefanya ziara ya kikazi katika Chuo cha Viwanda vya Misitu FITI kilichopo mjini Moshi kwa lengo la kukagua utekelezaji wa shughuli za chuo hicho. Na hapa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja anaelezea mpango wa serikali wa kuboresha uzalishaji wa bidhaa za misitu.
Mpango wa serikali ni kuangalia sasa tunaingia kwenye soko la kisasa ili tuendane na product. Badala ya watu kukimbilia kwenye product zinazotoka China, basi sisi tukiweza kuboresha hapa tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuongeza mazao haya ya misitu thamani kubwa, na wakati huo huo tutaweza kuendesha vyuo vyetu. Maelekezo yenu tumeyapokea na tunawaahidi kwamba chachu mliotupa leo hapa tutaenda kujipanga upya tena. Na niombe tu management ya chuo kwamba haya ambayo maelekezo tumepewa tukakae tuweke mikakati yetu. Tunaenda saa hizi kwenye bajeti. Mpaka tunawasilisha bajeti tuwe tunaandikwa hata kama ni la pembeni la kuonyesha kwamba njia yetu sasa tunaotaka kuelekea ni hii. Pamoja na hii bajeti ndogo tulionayo, lakini sisi FITI tunataka tuende kule ambako tunatarajia kufika.
Naye mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii Mheshimiwa Timotheo Mnzava ana haya ya kusema.
Hatujawa discourage kufanya biashara, kwa sababu hata tukiwaombea hela ziongezeke, serikali haitawapa hela ya kufanya shughuli zote mkamaliza. Endeleeni kufanya biashara, endeleeni kutafuta miradi, kutengeneza maandiko ili muongeze njia nyingine za kupata mapato. Lakini bila kusahau na jukumu la msingi la kuwafundisha vijana wetu kwa teknolojia na ujuzi ambao unaendana na mazingira ya sasa, ili tuendelee kudiscourage bidhaa kutoka nje, lakini tutengeneze ajira kwa vijana wetu na nchi yetu iendelee kusonga mbele. Bado tuna tatizo kubwa kwenye value addition, uongezaji wa thamani kwenye nchi, hasa kwa upande wa misitu tuna changamoto. Ndio maana mapato yote mnayojisifia TFS na kwingineko ni kusafirisha magogo, kusafirisha na mbao na vitu vingine. Lakini uingizaji wa bidhaa kutoka nje haswa China umekuwa mkubwa sana. Mpaka nikawa nakuuliza hivi pale TFS pamoja na kuvuna na nini, kuna kitengo cha ongezaji thamani kwenye hii idara ya misitu? Mna kitengo kwa kushughulika na kuhamasisha utaratibu wa kuongeza thamani mazao yetu ili tuwe na vifaa vya kwetu. Kwa hivyo kakaeni huko wizarani mkaangalie mambo yenu.
Asante kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine.